Mwingine alikuwa anaitwa Daniel, mwingine alikuwa anaitwa Mishaeli na mwingine alikuwa anaitwa Azaria.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa ni watu wanne ambao walitaka kupindishiwa mpango na mfalme baada ya kuwaona IQ yao, ufahamu wao, akili zao zinapita watu wa taifa lile.
Ndio. Mm. Yes. Ndio.
Sasa mfalme alichokitafuta ni kutaka kuwabadilishia jina au majina ili wafanane na watu wa ule mji wa Babeli.
Yes. Mhm. Mm. Mhm.
Vijana hawa hawakukataa
Mhm.
walipoambiwa kubadilishiwa majina, hawakukataa.
Mhm. Ndio.
Mmoja akaitwa Belshaza,
Yes.
wa pili akaitwa Shadrach, akaitwa Abednego.
Amen.
Kumbuka mpango wa Mungu kwa hao watu ni kumtambulisha Mungu katikati ya taifa, lakini Nebukadneza anataka waitambulishe Babeli.
Ndio. Yes. Kabisa. Eh. Ndio.
Ninatangaza utabadilishiwa mpango.
Oh yes.
Hata wakikuita jina gani, mpango wa Mungu hautabadilika kwako.
Amen.
Hautabadilika kwako.
Oh yes.
Hautabadilika kwako.
Oh yes.
Kwa hiyo wakaitwa Shadrach, Meshach na Abednego.
Amina. Ndio.
Alafu akaambiwa kwa sababu ya IQ kubwa mlionao, kwa sababu ya ufahamu mkubwa mlionao, kwa sababu ya neema kubwa mlionayo, tunataka nyinyi mje kufanya kazi Ikulu, tutawapa nafasi.
Ndio. Ndio. Yes. Mhm. Mm.
Danieli akapewa nafasi karibu kuwa waziri mkuu, lakini wengine hao wakawekwa kuwa maakida katika lile taifa.
Ndio. Ndio.
Lakini katikati ya hilo kuna mpango kwamba waitumikie mji wa Babeli na wasimtumikie Mungu wa mbinguni.
Mhm. Mm.
Kumbuka, unapoitaja Babeli unataja mji wenye miungu.
Ndio. Yes.
Unapoitaja Babeli unataja mji wenye mizimu.
Mhm. Mhm.
Unapoitaja Babeli unamtaja mfalme anayeamini katika miungu anayoitengeneza mwenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo anawaumba hao watu au anawabadilishia hao watu mpango ili kuwatoa kwenye kusudi la Mungu.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini sikiliza nini kinatokea walipotakiwa kwenda kutengenezwa, kwa sababu miili yao yamkini ilionekana ni membamba.
Mhm. Mhm.
In the same story kama story ya Esther, wanaonekana ni vijana wadhaifu, inawezekana miili yao ni mibovu mibovu, wanaandaliwa diet.
Ndio. Mhm. Ndio.
Hebu sema diet, chakula fulani kitakachowapa nguvu, chakula fulani kitakachoweka mpango wa mfalme Nebukadneza ndani yao, chakula fulani kilichonyunyiziwa maagano, ili watakapoingia kwenye mpango yule mfalme atumikishe akili zao.
Eh. Mhm. Ndio. Eh. Eh.
Kwa hiyo anaenda yule aliambiwa kwenda kuwapikia, anawaambia nimepewa mpango kwamba mnatakiwa kula chakula
Eh. Eh. Ndio. Mm. Ndio. Mhm.
kizuri ili mjae.
Mhm. Mhm.
Nimeambiwa muende gym, mtunishe misuli.
Ndio. Ndio.
Nimeambiwa niwasimamie, muwe mnatembea na Range Rover, tutawawekea na walinzi.
Mhm. Ndio. Mhm.
Wakaangaliana ndani yao, wanaitana tu Belshaza, Anania, Azaria, wanaitana tu Mishaeli, wao wanawaita Shadraka, Meshaki na Abednego.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Ndani yao kuna mpango wa Mungu ambao Mungu hawezi kuondoa kwao. Kwa hiyo yule jamaa analeta, ni mpishi, anawaambia sasa, nimeambiwa chakula chenu mtakuwa mnakula chakula hiki ndani ya siku 90, zaidi ya miezi mitatu, ili mkitoka mbele ya mfalme na nyinyi mfanane na watu wa Babeli.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Mji wa Babeli ulikuwa ni mji ambao watu wake walikuwa ni magiant, wameshiba, mababylon.
Ndio.
Ulishai kumsikia mtu anajiita Babylon?
Mhm.
Yani ni mbabe, mtu mzito, Babylon peace. Si mnawasikiaga wale wasanii wanajiita Babylon? Yani mji wa Babylon ulikuwa ni mji wa kibabe, watu wamevimba, wagaidi, watu wanaoamini kwenye mizimu, karate nyingi. Kwa hiyo Shadraka, Meshaki na Abednego vinaonekana ni vinyonge, vinatakiwa kubadilishiwa chakula ili angalau na vyenyewe viwe Babylon.
Mhm. Ndio. Mm.
Lakini Mungu katikati ya unyonge wa Shadrach, Meshach na Abednego anataka kujitambulisha yeye ni Mungu.
Mhm. Oh yes.
Nini kinatokea?
Ndio.
Wakati wao wameambiwa hivyo, wakamwambia asante. Sasa sikiliza, usirudi kwa mfalme kumwambia tumekataa, ila hiki chakula utakuwa unakula wewe na familia yako na ndugu zako.
Mhm. Ndio. Mhm. Yes.
Sisi tuletee mtama na maji.
Ndio. Mhm.
Geukia mtu mmoja mwambie mtama na maji.
Kama na maji.
Sisi chakula chetu ni mtama.
Na maji.
Kwa hiyo wewe chakula ukipewa bajeti yetu peleka kwako, usiwaze mwana. Wewe leta mtama na maji, si ndio tutajua.
Mhm.
Tunaubadilisha kuwa uji.
Ndio.
Sisi ndo tutajua tunaopika ugali na mlenda, sisi ndo tutajua, ila wewe tuletee mtama na nini.
Ndio. Yes. Na maji.
Baada ya zile siku walipoenda pale, kuna vijana wengine waliokuwa wamechaguliwa, Shadrach, Meshach na Abednego, wakaonekana
Ndio. Ehe. Power.
mpango wa Mungu, wakaonekana wao wamestawi, wamenawiri, wanang'aa kuliko wale waliokuwa wanalishwa. Mtama na maji uliojaa nguvu ya Bwana wafaa mno, maana ndani ya huo mtama kuna mpango wa Mungu. Mtama na maji wenye mpango wa Mungu unafaa sana kukuvusha kwenye hiyo vita. Ninatangaza leo, mtu asikubadilishie mpango. Geukia mtu mmoja mwambie acha tamaa.
Acha tamaa.
Mwambie mtu mmoja acha tamaa, baki kwenye mpango.
Acha tamaa, baki kwenye mpango. Amen.
Mungu amekupanga wewe kuendesha IST.
Ehe.
Acha tamaa na marenji.
Ehe.
Kuna watu wengine tumeumbwa kutembea kwa miguu, tukubali. Sasa wote tukitembelea gari, nani atapiga injili mtaani?
Ndio.
Maana tukipita tumefunga vioo. Nani atawahubiria watu? Kwa mpango wa Mungu wewe ni Musa, utembea miaka 40 jangwani.
Oh yes.
Sio shida zako.
Mm.
Alafu maziwa na asali atakula Joshua na Caleb.
Amina.
Muulize mwenzio, unajua Mungu kakupangia nini?
Najua Mungu akakupangia nini?
Na wengine mmepangiwa kuwa mabikira Mariamu. Ila mkimzaa Yesu hamuitwi tena mabikira. Na wengine mmepangiwa kuwa masista. Hello? Mgeukie mwenzako tu kama ni wa kike. Alafu muulize, hivi wewe ukiolewa kanisani tutakuona?